Yo, Zuchu hapendi masiala kabisa na ndoa yake, washikaji zangu. Zuchu hapendi utani na ukimletea za kuleta anakupiga makonzi au vipi eh? Sasa baada ya usiku wa jana msanii Diamond Platnumz kufanya show heavy kwenye viwanja vya Climax Rock City Mwanza na imekuwa talk of the town. Yani sasa hivi kila ukipita kwenye mitandao ya kijamii lazima ukutane na hilo balaa ambalo amelifanya msanii Diamond Platnumz usiku wa kuamkia leo. Sasa moja kati ya tukio ambalo lilichukua sura mpya kwenye ile show ambayo alifanya msanii Diamond Platnumz ni wale warembo ambao walikuwa wanakienda kumtunza msanii Diamond Platnumz, wanamkatia mauno kidogo kumnogesha Mnyamwezi ili apate energy ya kuendelea kuperform kabisa, na hiyo ndo nafikiri ilimpa nguvu mpaka Mnyamwezi ameperform mpaka alfajiri au vipi eh? Sasa moja kati ya video ambayo imeenda viral sana ni baada ya Zuchu kushare kwenye ukurasa wake wa Snapchat ikimuonesha namna gani alivyoreact baada ya huyu dada kuonekana kumkatikia mauno msanii Diamond Platnumz pale ambapo alienda kumtunza wakati msanii Diamond Platnumz akiperform. Hebu tuitazame hii video ya ikionyesha reaction ya Zuchu baada ya hii video ambayo inamuonesha msanii Diamond Platnumz akicheza kwa madoido na shabiki yake ambaye alienda kumtunza kwenye stage.
We dada, unacheka nini naye mshenzi mkubwa wewe? Wewe Onesmo, thank you Onesmo. Onesmo, ukirudi nitafute na pesa yako. Shenzi kabisa. Unamtunza kakwambia na shida ya kutunzwa wewe. Shenzi kabisa. Unamtunza.
Yeah, bana, video hiyo hapo tumeiona washikaji zangu. Nimeona ni namna gani mwanadada Zuchu ana ghadhabu, hapendi kabisa masiala. Sasa kitu ambacho nimekipenda by the way ni namna ambavyo sasa hivi watu ni kama msanii kwanza Diamond Platnumz amewaprove watu wrong. Yaani watu baada ya kushare, niliwapa story pia kwenye content iliyopita ni namna gani pia watu ambavyo walikuwa wanamkosoa baada ya ile rehearsal au video ambayo alishare ikimuonesha akifanya maandalizi kwa ajili ya show ambayo ameifanya usiku wa kuamkia leo. Wengi walisema alitumia auto effect, sijui AI and all that, lakini akawajibu kabisa kuonesha ni namna gani alikuwa amejipanga na kitu ambacho amekifanya usiku wa kuamkia leo pale The Climax Rock City Mwanza ni kuwazilisha watu like yo, I'm a king of the jungle au vipi eh? Drop comment yako chini ya hii video. Mimi naitwa Bounce, mfalme wa stori za burudani nchini Tanzania. Hilo halina ubishi wa shikagi zangu. Nafikiri sasa hivi tu tunapigiana simu tunapeana hai kuhusiana haya masuala ambayo yanaendelea sasa hivi ya kiburudani nchini Tanzania. Period.